Mwaka 2008 tukiwa sehemu moja inaitwa Mandawa, wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi, tunafanya muhadhara pale wa siku tatu. Siku ya kwanza ya muhadhara mimi ndo nilikuwa msemaji siku hiyo. Basi wakati nasema pale siku hiyo nilikuwa napiga mada ya washirikina kweli kweli. Kawa nakanyaga tu washirikina wapiga ramli si nini si nini, wachawi wote watakwenda motoni. Nikakanyaga barabara. Kumbe wenyewe wananisikiliza tu. Siku ya pili ya subhi, unajua na wewe hata kama unaishi Dar es Salaam, lakini ukienda sehemu ambayo wewe ni mgeni na wewe mshamba, si ndio? Sasa na siku kwa ushamba wetu tukawa tunatembea tembea kuangalia mandhari ya mji. Basi tukakuta wazee fulani wamekaa chini ya mwembe. Wale wazee walikuwa kama wazee wanne hivi. Wakasema, we kijana, hebu njoo. Na sisi tulikuwa watatu tunatembea. Sasa kila mmoja sema mimi, huyo aliokuwa anaongea jana kwenye muhadhara huyo. Basi mimi wakati nakwenda na wale wenzangu wakawa wananifuata. Wakaambia, nyie hatuwataki, tunamtaka huyo aliyokuwa anazungumza jana kwenye muhadhara. Nikamwambia nyie tulieni, wala msiwe na shaka. Ili jeshi la mtu mmoja, wa pili la ilaha, wala msiwe na wasiwasi, acha mimi niende. Nikafika pale nikawatolea salamu. Baada ya kunirejeshea salamu, wakaniuliza swali. Hivi kijana unajiamini sana eh? Mimi tena sikutaka kuuliza kwa nini. Mimi huwa sipepesagi maneno. Nikishagundua tu huyu ananiuliza hivi kwa maana gani, nikamwambia ndio. Huogopi? Nikamwambia mimi namuogopa la ilaha, lakini kinyume na huyo sina ninayemwogopa, tunaheshimiana tu. Wakanambia sio kama umekosea kujibu, umejibu vizuri kweli kweli. Tukikwambia maneno utaweza kuyasema pale katika muhadhara? Nikaambia ikiwa hayavunji mipaka ya Mungu na Mtume Muhammad nitayasema. Wakanambia sisi leo kutokana na maneno uliyokuwa ukiyasema jana, leo tunataka tukufunulie baadhi ya siri za wachawi. Tunataka tukuone unasema pale katika muhadhara. Nikamwambia mashaallah. Kanambia kaa chini, mimi nikakaa chini. Hivi vichwa vyetu Mwenyezi Mungu kavijalia vinanasa kama vina sumaku. Kwa hiyo wao wanaleta vitu tu, mimi tayari Mwenyezi Mungu kashaweka nani tayari mkanda wake unanasa tu, vitoe una rekodi vizuri kabisa. Basi jioni wanasikia mimi nabomoka katika muhadhara. Wakasema huyu mwana wazimu. Wakaniambia mwanga anaingia katika chama kwa njia mbili. Njia ngapi? Njia ya kwanza ni yule ambaye anaingizwa katika chama na wanga wenyewe. Yaani wanga wakikupenda, hata wewe ambao unanisikiliza wanakukalia shura, fulani anatufaa kuingia katika chama chetu, fulani anafaa kuingia katika chama chetu, fulani anafaa. Kwa hiyo watawachagua watu wanaowafaa. Mwisho wa siku wataanza kugawana majukumu. Wewe na wewe utamuendea fulani, wewe na wewe utamuendea fulani, wewe na wewe utakwenda kwa fulani. Hakikisheni watu hawa wanaingia katika chama chetu. Huyu anayeingizwa na wale wanga wenyewe, Mungu anaweza akamnusuru akarudi katika kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini kuna yule ambaye nafsi yake inapenda na inatamani kuingia katika kile chama. Huyu sasa atakuwa anauliza uliza, kweli kuna wachawi, uchawi upo kweli hivi, anauliza mambo mengi. Mwisho wa siku, akati yeye anauliza, wenzake wanamsikiliza. Mwisho wa siku atatumwa mtu, bana, hebu kamsikilize vizuri. Atamuuliza, kwani wewe unataka kujiunga na hichi chama? Atasema ni kweli, mimi nataka kujiunga, natamani kweli. Ataambiwa basi vizuri, jiandae leo nitakufuata usiku, nitakupeleka kwa wakubwa zangu, utakwenda kuunganisha katika chama chetu, haina shida. Ukifika ule muda, yule atakwenda kumgongea fulani, mimi ndio yule tuliozungumza mchana bwana, muda ndio huu. Kwa hiyo watatoka, watakuelekea kule walikokuwa wenzao. Wakifika kule, yule atamtambulisha, jamani wakubwa, yule niliyowaambia kwamba anataka kujiunga na chama chetu ndio huyu sasa nimemleta. Yule ataulizwa mara tatu, bwana kweli unataka kujiunga na chama chetu? Atasema ni kweli. Mara tatu atasema ni kweli. Atamwambia vizuri, kwa kawaida sisi tukimtaka mtu ndo tunamuingiza katika chama chetu, ila kwa sababu wewe nafsi yako imetamani kuingia katika hichi chama chetu, basi lazima upitie katika taratibu zetu. Ukiziweza hizo, tutakuingiza katika chama chetu na wewe tutakupa cheo kikubwa, utakuwa mkubwa wetu, sisi tutakuwa chini yako. Uko tayari? Yule atasema niko tayari. Sharti la kwanza, huyu ambaye anataka kuingia katika hichi chama, haijalishi yupo katika dini gani, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Buza, awe Shinto, awe Kukun, awe Punjab, awe mpagani, awe vyovyote atakavyokuwa, lakini sharti la kwanza atakalopewa ni kuingia msikitini kuswali muda wa siku 40, hali ya kuwa yupo katika janaba, hatoruhusiwa kuoga wala kuchukua udhu. Na kama naongopa kuna wachawi mji huu, waje wakanushe, waseme wewe mpendu muongo. Tumsalie Mtume Muhammad.
Kwa hiyo atamaliza siku 40. Tena yeye kama sio Muislamu anaambia wewe wafuatishe tu Waislamu wanavyofanya, lakini hakikisha una janaba, hakikisha uogi wala uchukue udhu wa aina yote, wewe fanya hivyo. Kwa hiyo atakapomaliza siku 40 anarudi kwa wakubwa zake, anaambia bwana, nimemaliza zile siku 40. Watamwambia na sisi tulikuwa tunakuhesabia bwana, na leo ndo tunakwenda kumalizia hatua zote zilizobaki. Atapewa juzu amma, ataambiwa akaitumbukize chooni. Na nilipokwenda Pemba sehemu moja inaitwa Gingingi, nilikutana na hili tukio, lakini muda haututoshi. Ningekwambieni kutana na tukio hili. Unapoisikia Gingingi manake ni ngome ya wachawi. Mimi nimekanyaga na sikuenda kwa bahati mbaya, nilikuwa namuomba Mungu anipeleke nikafanye dawa, sababu nilikuwa nasikia tu Gingingi bwana kuna wachawi wengi, nikamwambia Mungu nipeleke nikawafikishie dawa, na Mungu akanipeleka nikafikisha dawa, na sasa hivi nimerudi. Kwa hiyo wanabaki wanapiga simu tu, Sheikh Mpendu ndiye, ndio mimi hapa. Unakuja lini Pemba? Anambia nitakuja tu, kwani nilivyokuja mliniita? Si nilikuja mwenyewe, nitakuja. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo yule atachukua ile, atakwenda kuitumbukiza chooni, atarudi. Ataambiwa bwana umefanya vizuri, itafunguliwa aya miongoni mwa aya za Qur'an au sura, hata kimstari mmoja tu. Atapewa karatasi nyeupe, zile white paper za stationery za photocopy. Atapewa na kijiti kilichochongwa mfano wa peni, ataambiwa aandike kile kipande cha aya. Haijalishi kapita madrasa hajapita, yeye atakiwa aandike tu, awafuatisha, hata kama ataandika kama mtoto wa nursery school, lakini wino wa kuandikia ni damu ya hedhi ya kina mama. Narudia tena, kama wachawi wapo waje wakatae. Yule ataandika, akimaliza atakabidhi, tambua umefanya vizuri bwana. Tunakwenda katika hatua ya mwisho. Watanyanyuka wakubwa watatu, watazunguka nyuma ya nyumba kama hivyo, kisha atachukuliwa jongoo, atatiwa ndani ya kifuu. Akishatiwa ndani ya kifuu, watarudi wale, watamwambia sikiliza, imebaki hatua moja, zunguka hapo nyuma, utaona kifuu. Ndani ya kifuu kuna kitu tumekiweka, hicho utakachokikuta ndani ya kifuu unatakiwa ukichukue, ukitafune. Muona watu anaona kinyae, takwambia tafsiri yake. Kitendo cha kutafuna jongoo ni moja katika viapo vya wachawi, kwamba sasa uko tayari kufanya jambo lolote bila ya kuwa na huruma, bila ya kusikia uchungu, wala hautosikia kinyaa. Na ndio maana mwanga unaposikia anakula mtoto wa kumzaa mwenyewe, ni kwa sababu alishakula kiapo cha kufanya hivyo, na wala hatoshikwa na huruma katika jambo hilo.